Moja kati ya couple ambayo ina nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni couple ya Diamondplutnumz na Zuchu, na sio tu ni couple, sasa hivi wanaenda kama wanandoa. Walitujuza hivi karibuni kuwa wamefunga ndoa, Diamondplutnumz alisema, lakini baadaye tukaja kuona zile picha ambazo zilivujishwa za harusi yao. Ilikuwa ni harusi ya kawaida, ile ndoa ya mkeka, au sio? Sio ndoa kama ambavyo tumezoea kuziona za mastaa wakifunga zile ndoa zenye hadhi ya nyota tano. So Zuchu sasa hivi unaweza kuona ameglow kinoma noma baada ya kuolewa, lakini tu baada ya kuingia kwenye mahusiano ya Diamondplutnumz amebadilika kinoma noma, tofauti na yule Zuchu ambaye tulikuwa tunamuona mara ya kwanza. Sasa hivi kawa mrembo, kila kitu kwake ni A, kila kitu ni classic, au sio? Mashabiki wa Zuchu watakuwa wana enjoy wenyewe hapa. Sasa leo bwana, nataka tuzungumze vitu tofauti kidogo kuhusiana na couple ya Zuchu na Diamondplutnumz na maex wa nyuma ambao wamewahi kupita. Nimekutana nayo hii nikasema sio mbaya nikileta hapa. Wengi wanasema kwamba Zuchu amewapita vitu vingi mno maex wa Diamondplutnumz, ambapo hapa tutawazungumzia wale wanawake ambao tunawafahamu ambao amewahi kutoka nao ikawekwa public kabisa tukafahamu kwamba Diamond anatoka na hawa. Tutaachana na wale ambao zilikuwa ni tetesi tu ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. So wa kwanza tutamwangalia Zari the Boss Lady, lakini mwingine ambaye tutamwangalia hapa Tanasha. Ukiachana na Tanasha tutamtazama na Hamisa Mobetto ambaye pia amewahi kutoka kwenye kimahusiano na Diamondplutnumz mpaka stori zao zikawa nyingi sana. So ukianza na Zari the Boss Lady, baada ya kutoka na Wema Sepetu, Diamond akaingia kwa Zari the Boss Lady, na kwa asilimia kubwa sana mahusiano yao yalikuwa ni mahusiano classic sana, kwa sababu Zari alikuwa na jina kipindi kile na alikuwa anatambulika kama Boss Lady hapa Africa, so ilimuinua Diamondplutnumz kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukitazama namna ambavyo Zuchu anaishi na Diamond sasa hivi na Zari alivyokuwa anaishi na Diamond ni vitu viwili tofauti kabisa. Zuchu ni miongoni mwa warembo ambao wamejaliwa heshima sana, yani ana mrespect Diamondplutnumz kwa asilimia kubwa. Diamond amekuwa akitoka hadharani na kulizungumzia hili, anasema kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinamvutia sana kutoka kwa Zuchu ni heshima. So inawezekana pia labda kwa sababu Zari alikuwa ni mkubwa kuliko Diamond na boss lady kipindi kile, heshima inawezekana haikuwa kubwa sana kama ambayo alikuwa nayo au ambayo anayo Zuchu sasa hivi. So hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tunaweza kusema amekivumilia sana Diamond na kimemfurahisha, lakini kwa Zari ni kitu ambacho kama kilimshinda. Lakini ukiangalia Zuchu amepigwa matukio mengi sana na Diamond, mengi mno. Ukianza kuyahesabu hapa matukio ni mengi, utahesabu tukio la Rita, la huyu She's Crying Baby ambalo limetokea hapa juzi, matukio ya Fantana mpaka Zuchu anavunja vitu kwa Diamond. So achana na hizo story. Lakini kwa Zari zilitokea tu issue kadhaa tu ambazo ni issue kama moja hivi, lakini baadaye akataka waachane na Diamond. So unaona kitu kama uvumilivu alikishindwa Zari. So tunaweza kusema pia Zuchu amemzidi Zari uvumilivu, yani kamzidi kwa asilimia kubwa sana, na nadhani kwa sababu labda Zuchu namna ambavyo amelelewa, unajua Zari ni kama amejikuta boss lady, au sio? So boss lady ndio ambao umemfanya labda asivumilie baadhi ya vitu. Lakini ukiangalia kitu ambacho Zari anaweza kuwa amemzidi Zuchu ni watoto ambao amewapata na Diamond, kwa sababu Diamond anajivunia Zari kwa sababu ndio mwanamke wa kwanza kumzalia watoto, kamzalia yule Tiffah na Prince Nillan. So hiyo ilikuwa ni baraka kubwa sana kwa Diamondplutnumz ambayo Mungu aliwabariki na Zari akawa mwanamke wa kwanza kumzalia Diamond. So hiko ndio kitu pekee ambacho tunaweza kusema kilimzidi. Lakini kwenye urembo hapo sita judge sana, kwa sababu urembo kila mtu anaujaji urembo kwa aina yake. Ukiangalia Zari ni mkubwa sasa hivi, lakini bado anaendelea kuonekana mrembo. Zuchu amefika kwenye miaka 30 huko, lakini bado unaweza ukamuona kama katoto. So kwenye urembo wewe unaweza ukaniandikia tu hapo, nadhani ni yupi ambaye kamzidi mwenzake, so lazima la urembo. Lakini ukiangalia Zari ni boss lady, au sio? So naweza nikasema hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo vinamtofautisha Zuchu na Zari kwenye mahusiano. Unajua Zuchu amekuwa kama rafiki wa Diamond, anavaa nguo za Diamond, anafanya kitu chochote kwa pamoja. So unaona utofauti ni mkubwa sana. Lakini ukiachana na Zari ambaye tumemtazama hapo, mwingine ambaye amewahi kutoka na Diamondplutnumz kimahusiano baada ya Zari alikuja Tanasha. Huyu Hamisa Mobetto tutakuja kumtazama. Huyu ni Hamisa, lakini alikuja Tanasha Donna, na Tanasha naye akaja kuleta baraka kwenye familia. And by the way, Tanasha alibariki Alimbariki Diamond Platnumz kupata mtoto, lakini kabla ya Tanasha alikaa Hamisa. Nadhani kumbukumbu zangu hapa ndio zitakuwa zipo vizuri. Hamisa ndo aliingia kwenye mahusiano na Diamond baada ya Zari the Boss Lady, na mpaka zikaja stories za mtoto na vitu vingine pia. Lakini mahusiano haya hatuwezi kuyajudge sana kwa sababu hayakuwa ya muda mrefu na hayakuwekwa hadharani. Mara ya kwanza Hamisa alionekana kwenye video ya Diamond Platnumz ya Salome, na pale ndipo tetesi za kutoka kimahusiano na Diamond zikaanza. So ni mahusiano ambayo hayakuwa na story nyingi sana, ilikuwa ni noma sana. Kwenye miaka fulani hivi watu walikuwa wanaingia mpaka chemba ni kutafuta wakiwa kwa pamoja, au sio? So mahusiano haya yalikuwa ya asili kidogo, lakini nadhani kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawezekana vikawa vimetofautiana kwa Zuchu na Hamisa kipindi ambacho wanatoka kimahusiano na Diamond, kwa sababu Hamisa tujawahi kushuhudia kwamba alikaa pamoja na Diamond, zile moment ambazo tunaziona kwa maex wengine wa nyuma, kwake ilikuwa tofauti kidogo. Unajua Hamisa sasa hivi ndo ka expose sana mahusiano yake kabla ya kuolewa, tofauti na hapo nyuma namna ambavyo mambo yalikuwa. So ukiachana na Hamisa Mobetto ambaye hatuna story naye nyingi, ni Tanasha Donna ambaye alikuja na yeye akampatia baraka ya mtoto. Mungu ndiye alibariki Tanasha, naye akabarikiwa kupata mtoto na Diamond. Ni Prince, of course ni Nasib Junior, miongoni mwa watoto ambao amefanana sana babaye na baba yake Diamond Platnumz. So kwa upande wa Tanasha, walipoingia kwenye mahusiano wengi walikuwa nadhani kwamba huyu ndiye atakuja kufunga ndoa na Diamond, kwa namna ambavyo Diamond alionekana kukwama na kuzama, na urembo pia wa Tanasha Donna ulichangia kwa kipindi kile, lakini ikawa tofauti. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kilitofautisha hawa watu mpaka wakaachana. So Diamond mara nyingi alikuwa akizungumza kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa kuelewa, si ndio? Kumuelewa na kusikiliza. Sasa hapo ndipo ambapo tunapata point kwamba Zuchu kamzidi Tanasha uelewa na kusikiliza, kumsikiliza mwanaume, kujali ni kitu gani ambacho anaongea. So inawezekana pia ni kitu ambacho kilimshinda Tanasha, kwa sababu moja kati ya story ambayo inazungumziwa ni kwamba Diamond alikuwa hataki Tanasha Donna aingie kwenye muziki au aimbe, lakini Tanasha akawa anataka kuwa msanii, au sio? So ni miongoni mwa kitu ambacho kinatajwa kwamba kilisababisha hawa watu wakatengana, na mpaka leo hii hawapo kwenye mahusiano, kila mmoja amepita na hamsini zake. Tanasha yuko Kenya, Diamond Platnumz yupo Tanzania. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya vitu hapo ambavyo unaweza kusema kwamba Tanasha amezidiwa na Zuchu, uvumilivu na vitu vingine, lakini kwenye urembo tunaweza tukasema kwamba Tanasha ni mrembo sana kuliko Zuchu. Binti amebarikiwa na sura kali sana, yuko vizuri yani. By the way, ni miongoni mwa wanawake wazuri zaidi Diamond Platnumz kuwahi kutoka nao toka tumeanza kumfahamu kuingia kwenye mahusiano. Huyu alikuwa mrembo na mkali zaidi. So hao ni baadhi ya maex ambao Zuchu kawapita vitu vingi sana mpaka akafunga naye ndoa. Yani wote kwanza kawakacha kwa sababu Zuchu ndio kaolewa na Diamond Platnumz. So ambao wanamuita king'ang'a na vitu vingine ni kama wanaendelea kufeli tu, sio? So Zuchu ame improve na amefanya vitu vingi kwa Diamond mpaka leo hii ameendelea kuwa kwenye mahusiano naye. Ni kitu ambacho kinafurahisha mashabiki zake. Tumemtazama hapo. Pia wewe unaweza kuniandikia unadhani ni vitu gani ambavyo Zuchu amezidiwa na maex yao na yeye amewazidi. Nikumbushe kusubscribe na turn on alama notification.